Haleluya. Nyosha mikono yako. Baba, tunaomba hata kwa ajili ya Tanzania. Tunaiombea nchi ya Tanzania Jehova. Tunaiombea nchi ya Tanzania Bwana. Baba, uilinde Tanzania hii kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wako wa ulinzi wakalinde nchi hii kwa ulinzi mkali usio wa kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kila aina mipango yote, roho zote zinazoshambulia nchi hii, kila nguvu za giza zinazofanya Tanzania hii isiendelee kuwa sawa sawa, tunazishambulia hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kila mipango yote ya siri, hila yote inayopenyezwa ndani ya nchi hii ili kuondoa amani ya nchi hii, Baba, tunapatana kanisa lote na nchi yote katika jina la Yesu. Kila mipango ya adui kuvuruga amani ya nchi hii isiwezekane katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya rais wa Tanzania. Bwana Yesu, tunamwombea uzidi kumpa afya na ulinzi mkubwa, uzidi kumpa hekima na maarifa yasiyo ya kawaida, ukamfanya rais wa ajabu, rais bora kuliko marais wote duniani kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea kuanzia rais, waziri mkuu, tunaombea mawaziri, wakuu wa mikoa, tunaombea wakuu wa wilaya, tunaombea wabunge, madiwani, mpaka mabalozi wenye viti wa mitaa. Tunaombea uongozi wote wa nchi hii katika jina la Yesu. Ile roho iliyokuwa ndani ya Danieli ipate kuwa ndani ya viongozi wetu wa nchi hii. Baba, ile roho iliyokuwa ndani ya Danieli ipate kuwa ndani ya viongozi wa nchi yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, inua Tanzania tena. Bwana Yesu, ifanye Tanzania kuwa nchi bora. Ifanye Tanzania kuwa nchi bora katika nchi duniani. Kati ya nchi zilizofanikiwa, Tanzania iwe nayo imefanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea uchumi wa nchi hii. Nchi hii ina utajiri wa kila aina. Nchi hii ina neema ya kila aina. Lakini Bwana, hatuoni matunda ya utajiri wa nchi hii. Tunaomba utajiri wa nchi hii ukaonekane. Utajiri wa nchi hii ukawafaidishe Watanzania wote. Baba, kati ya nchi tajiri duniani Tanzania iwepo katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaibariki nchi hii. Tunawabariki Watanzania. Watanzania wabarikiwe. Kila Mtanzania afunguliwe akili yake. Kila Mtanzania afunguke ufahamu wake. Baba, tunaombea mawaziri, tunaombea rais, tunaombea waziri mkuu, tunaombea maprofesa, walimu wa shule za msingi, walimu wa vyuo, tunaombea ma RPC, tunaombea kila Mtanzania, neema ipate kwa juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, anga la Tanzania lifunguke, anga la nchi lifunguke kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini inayotawala Tanzania ife kwa damu ya Yesu. Nasema kila roho ya umaskini iliyofunga nchi hii ivunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema tena kila roho ya umaskini iliyoshikilia Watanzania ivunjike. Sema kwa jina la Yesu. Watanzania wakifunguka, nchi itafunguka. Watanzania wakibadilika, nchi itabadilika. Bwana Yesu, achilia upako wa tofauti juu ya nchi hii. Upako wa Israeli uwe juu ya Tanzania. Neema iliyo juu ya nchi ya Israeli iwe juu ya Tanzania. Nasema neema iliyo juu ya nchi ya Israeli ije juu ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Tanzania itoke chini iende juu. Tanzania itoke chini pande juu. Tanzania itoke chini pande juu kwa jina la Yesu. Sema amina. Baba, naamini maombi ya kanisa yataponya Tanzania. Ninaamini maombi ya watakatifu yataiponya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu, nchi hii iwe nchi yenye sifa. Iwe nchi yenye sifa. Kati ya nchi 10 tajiri duniani, Baba, Tanzania iwepo. Nasema itawezekana kuwepo kwa jina la Yesu. Sema amina kwa sauti kubwa zaidi. Mungu bariki dunia, Mungu bariki Afrika, Mungu bariki Tanzania kwa jina la Yesu. Watanzania wote sema amina. Rudia tena, sema amina.
Bwana Yesu akubariki sana. Amen.